Malizika Prison moja, Simba pia ni moja na Simba akiwa nyumbani. Unazungumzia mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa ni mgumu kiasi chake, lakini kwamba tumejitahidi kwamba Prison wamekuja wameonesha mbinu zao, wamecheza vizuri. Sisi pia tumeingia katika mfumo ambao tulienda. Kweli ni makosa madogo madogo, maana tumecheza sana, tumeshambulia sana. Ila bado kuna tatizo. Kwa nini kocha bado hadi leo anamweka Morrison nje afu mtu anakuja kuweka mchezo unakuwa mzuri? Morrison anakuja anaonekana kabisa anapambania timu, mchezaji mnyumbulifu, anakuja anacheza. Leo hii Morrison anakaa nje kila siku, anacheza wachezaji wengine ambao kweli ni wachezaji wa Simba, ila bado wachezaji inabidi wachezaji wawe wanyumbulifu
Kwa hiyo ungefikiri kwamba Morrison labda angeingia kipindi cha kwanza kungekuwa na maajabu mengi zaidi kwenye game ya leo.
sana, kwa sababu Morrison angeingia kipindi cha kwanza na imani mechi tungepata matokeo zaidi ya goli moja.
Blaza, mambo vipi?
Shwari ni aje?
Unaitazamaje performance ya Chama sasa hivi?
Chama ni mzuri, lakini sema Chama amechoka sana. Lakini pia mimi namlaumu sana kocha kwa sababu Mzamiru sio mchezaji wa kucheza Simba kwa sasa. Mzamiru sio, yani anapoteza mipira mingi sana Mzamiru. Mzamiru anapoteza sana mipira.
Wazo la jamaa la kusema kwamba kocha mwanzishe Morrison, unalionaje?
Morrison ni mchezaji mzuri sana sana. Yaani katika wachezaji ambao mzuri, Morrison ni mchezaji mzuri. Simuona juhudi kafanya binafsi mpaka tumesawazisha. Umeona eh?
Kwa haina noma, tuko na ustadhi hapa. Mufti, mambo vipi?
Fresh.
Niambie bosi.
Bwana, kipindi cha kwanza tumeyumba kwa sababu hatukuwa na mtu ambaye alikuwa anaweza kufika kwenye box.
Mwagika.
Swala la Mzamiru sio kweli, mimi nakataa. Morrison ilibidi aanze kipindi cha kwanza kwa sababu hatukuwa na mtu anayefika kwenye box. Ila simlaumu kocha, si walaumu wachezaji, wamepiga mpira, nimeridhika. Huu ndo mpira wa Simba na Prison. Huu ndo kweli. Simlaumu kocha, si walaumu wachezaji, wamenichezea mpira kwenye box wamefika. Mimi siwezi kusema kwamba nawalaumu wachezaji she. Wachezaji wamecheza, kocha amefanya sabu safi. Ushafahamu, mimi naongea ukweli. Siku ya leo simlaumu mchezaji, siwalaumu makocha, Didier, bwana Matola siwalaumu. Ila huu ni mchezo ambao kwa kweli tumeushuhudia. Angalia, mpira unaanza, ijawahi kutokea duniani shehe. Mpira umepigwa nje, tumerudishia, mpira unapigwa nje. Huu ni mpira kichawi, huu ni mpira kichawi shehe. Ila sikiliza, tunasonga mbele, tunasonga mbele, tunasonga mbele. Huu ni mpira. Na kwa kitu kimoja, nisikilize. Babla, bwana Mo, Didier, sisi mpira wa kichawi kwa Simba umeisha. Nisikilize shehe, nisikilize. Kumbuka wakati wa Uchebe, kumbuka wakati wa Uchebe nilienda Kongo nikapigwa 5. Awamu hii nimeenda shehe, nimemuua mtu 3. Amekuja Al Ahly, Al Ahly ni mshindi wa 3 wa dunia shehe. Al Ahly ni klabu bora Afrika, wana kocha bora Afrika, amekuja hapa amekalia shehe. Naongoza kundi mimi katika klabu ya mabingwa Afrika. Huu ni mpira, mimi nachukua kombe kimpira, sichezi mpira wa uchawi shehe.
Tulia, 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 tulia.
Vipi shehe?
Tulia, tulia, tulia.
Sikize. Vipi shehe?
Tulia, tulia, usiwe
Natulia, napumua. Mimi nimeipenda Simba.
unapumua. Kwa hiyo una lipi ambalo unaweza ukatoa kama tamko?
Kwa wana Simba wa Tanzania, nguvu moja. Sisi tunamuunga mkono Mo anahifadhi timu yetu, na sisi umoja wetu, ni nguvu. Wachezaji wetu wamecheza mpira na sisi ndo nguvu yetu, ndo nguvu yao shehe. Mimi narudia kwambia mechi ya leo ni uchawi, lakini kwa Simba mpira wa uchawi umepitwa na wakati.
Una lipi la una lolote la kumwambia refa kwa mchezo ambao amechezesha leo?
Lefa basi dakta shaatulu illa kahatulu lefa, mpira umemshinda. Tumepata penalty, tumenyimwa. Hawa wachezaji piso tunajua huu sio mpira shehe. Ushaelewa? Refari mpira umemshinda na malazimeni wake mapema. Sisi ni mashabiki, lakini sheria 17 za mpira tunazijua. Zile kadi za njano anazipika chakula. Namuuliza yule kadi za njano anazipika chakula?
Kuna nyekundu ilitoka.
Nyekundu imetoka, lakini baada ya kuwa kuna benchi la ufundi. Kuna benchi la fundi wamelalamika, na sasa uliona Matola pale akalalamika, ndio mpaka endekana kutoka nyekundu. Ilibidi kutoka hata nyekundu tatu. Yule bwana nani mwenye kipara nani?
Nani yupi?
Nani?
Sabianka.
Ya nani?
Sabianka. Sabianka.
Sabianka akafanya makosa zaidi ya mara 5. Ushaelewa? Akampiga mtu ngumi pale, ameshuhudia. Refa, mchezo wa leo umemshinda. Kwa nini turudishe nyuma? Sisi hatuna mpira utopolo na kombe tunachukua. Hii ndio Simba Sport Club. Mimi Ala
Wewe unaitwa nani?
Habibi Sultani. Mimi ni mtoto wa Kitanzania mwenye maji ya Kiaya na Kisomalia Shewagu. Salamu alaikum. Simba nguvu moja. Simba nguvu moja.
Asante. Mambo vipi?